Okay, ebana, mambo vipi mtazamaji wa Ayoma TV? Leo katika moja story ambayo imeweza kujili uko mtandaoni na hivi punde tu ni posta ambayo imeweza kuachiliwa na mzee mzima Diamond Platnumz kwenye akaunti yake ya Instagram, ambapo ameenda kuitangaza tarehe ambayo bado haijajulikana kunani na lijambo gani linaloenda kutokea. Ni posta fupi tu ambayo imebeba ujumbe mfupi iliyosomeka kama hivi. Ilianza kwa kusema save the date, lakini pia iliweka tarehe kubwa ambayo ndio tarehe husika ya hiyo siku ni tarehe 11 Aprili 2022. Venue ni Hyatt Regency Hotel level 8. Kama tunavyofahamu Hyatt Regency level 8 ni ukumbi wa juu kabisa. Lakini imeambatana na caption ambayo Diamond Platnumz ameweza kusema panapo majaliwa insha Allah tarehe 11 Aprili 2022 Hyatt Regency, mbele akamalizia na kaimoji cha kushukuru, kale kaimoji cha thanks. Okay, lakini pia ni comments nyingi ambazo ziliweza kushuka chini hapo baada ya posti hiyo, ikiambatana na posti ya mama mzaa Chema, mamake mzazi Mama Dangote, mama wa Diamond Platnumz, ambaye yeye alienda kucomment tu insha Allah. Alimsapoti pale Diamond ambapo alisema mwenyewe panapo majaliwa inshallah tarehe 11 Aprili 2022 Hyatt Regency. Asanteni sana. Okay, ni Mama Dangote ambaye ndiyo alicomment inshallah na comment nyingi nyingi za mashabiki na wapenzi wa Diamond Platnumz. Lakini pia kama tunakumbuka kumekuwa na mzozo kidogo, watu wamekuwa mashaka kidogo itakuwa kunani, li jambo gani ambalo litaenda kutokea siku hiyo. Maana kama tunakumbuka vizuri bado ukakasi kuhusiana na masuala ya ndoa ya Diamond Platnumz. Watu wengi wamesema kwamba Diamond anaenda kuingia katika maisha yake ya ndoa, ukiwaunganisha wale watu wake wa karibu akiwemo labda mamake mzazi Mama Dangote, lakini pia babake kufikia Uncle Shante amekuwa akisapoti sana swala hili na kulitia nguvu mtandaoni kwamba Diamond Platnumz anaenda kuingia katika maisha ya ndoa sasa. Lakini bila kuachilia mbali Ricardo Momo ambaye ni kaka yake Diamond Platnumz ambaye amechangia baba kama tunavyoelewa vizuri. Vile vile Esma Platnumz, Esma Dangote, huyu tunamjua ni dada yake Diamond Platnumz, naye amekuwa akiweka mkazo sana swala hili la ndoa ya kakake kwamba mwezi huu unapoisha panapo majaliwa inshallah Diamond Platnumz anaenda kuingia katika maisha mengine sasa, na kwa mujibu wa maelezo yao wanaenda kuingia katika maisha ya ndoa. Kwa hiyo heri zao na baraka zao wamezidi kuzishusha juu yake kwamba sasa Diamond anaenda kuingia katika maisha ya ndoa. Imepatana na vitu vingi sana ambapo Diamond Platnumz alitumia Insta story yake kwa kuweka moja ya video fupi tu ilionyesha baadhi ya zawadi ambazo Diamond amezipokea, na kwa mujibu wa maelezo yake ama caption, imesemekana zile zawadi zimetoka kwa mpenzi wake ambaye sisi hatumjui ama huyo mkewe mtarajiwa. Upingaji ni mwingi sana, maneno ni mengi sana ya mashabiki, akiambatana na mwanadada Mange Kimambi ambaye yeye alikuja baadaye akakanusha kwamba yawezekana ni kiki tu, lakini imekuwa siku hadi siku zimezidi maneno kuweka mkazo na nguvu zaidi kwamba Diamond Platnumz sasa anaenda kuingia katika maisha ya ndoa. Je, atakuwa ni nani? Wadada ni wengi sana ambao wameambatanishwa hapo, labda wao ndo wanaenda kuwa kupata shavu hilo ama kuwa mabi harusi watarajiwa wa mzee mzima huyo Simba Diamond Platnumz Dangote, akiwemo mwanadada Zuchu Zuhura. Huyu ameambatanishwa mwanzo kabisa ambapo ilisemekana kwamba wapo ndani ya mahaba mazito sana Zuchu pamoja na bosi wake huyo Diamond Platnumz, lakini siku hadi siku zinavyozidi kwenda kama vile ukanushi unaenda kutokea kwamba wanasema Diamond Platnumz hayupo katika mahusiano na mfanyakazi wake huyo au mwanamuziki wake huyo Zuchu. Lakini pia ameambatanishwa Aaliyah, kama tunamfahamu vizuri, mtangazaji kutokea kituo cha Wasafi, ni mfanyakazi wake pia ambaye zamani walisema kwamba ana ujauzito wa Diamond Platnumz, sijui chanzo cha kugombana Diamond Platnumz sijui na Aaliyah, mahusiano akaanzishwa Diamond Platnumz pamoja na Zuchu, lakini hivi sasa tunaambiwa kwamba Diamond Platnumz anaenda au inasemekana anaenda kumuoa Aaliyah. Sijui ni kweli ama vipi kwa upande wako. Imekuja maneno mengi baada pale ya Mwijaku DC wa Insta kama tunavyomfahamu, baada ya kuja na jambo lake. Yeye alimtoa wa kwake kabisa tofauti na hao, ambapo alimtaja msichana asiyekuwa na maisha kistaa ambaye alimtaja kwa jina la Laula. Yeye ndiye anaenda kuwa mke rasmi wa Diamond Platnumz. Japokuwa kumekuwa na upingamizi mwingi sana kutoka kwa watu wa karibu wa Diamond Platnumz akiwemo kama Baba Levo ambaye amekataa kabisa kwamba Laula siye msichana ambaye anaenda kuwa mke rasmi wa Diamond Platnumz.
Kwa hiyo atakuwa ni nani? Watu wengi wamekuwa na mashaka na matamanio ya kumjua huyu mrembo ambaye anaenda kuwa mke wa Diamond Platnumz. Ndio maana vimekuwa kama wasiwasi ama siku watu wanazidi kujenga ukakasi swala hili Diamond Platnumz baada ya kutangaza rasmi hii tarehe 11 kuna jambo. Je, kutakuwa na jambo gani? Je, kwa upande wako wewe mtazamaji ama msikilizaji wa Ayoma TV unahisi kutakuwa na jambo gani? Na je, Diamond Platnumz anaenda kuoa ama ni kiki tu? Shusha comment yako hapo chini ili na wewe tuweze kujua, je, unahisi tarehe 11 kutakuwa na jambo gani ambalo linaenda kutokea hapo Hyatt Regency? Na je, na kama kweli kunaenda kutokea hiyo harusi, je, ni nani ambaye anaenda kuolewa na mzee mzima Diamond Platnumz? Je, atakuwa Zuchu, Alia ama Uyola Ula ambaye Mwijaku yeye amemuweka, ama atakuwa mtu mwingine kabisa tofauti na hao kati yao waliotajwa, ama kutakuwa hakuna kabisa shughuli za harusi, ama ni kiki tu au ni nini? Kwa upande wako wewe unahisi ni nini? Basi shusha comment yako hapo chini ili tuweze kujua zaidi. Mimi ni yule ule official Kaina Lady Kana from Ayoma TV ambaye kazi yangu ni moja tu, kukusogezea yale mastori yote makali ambayo yanajili katika anga la burudani, ili usikose stori zile zote kali, usiwe mbali na Ayoma TV. Lakini pia usisahau kusubscribe Ayoma TV ndani ya YouTube yetu ya Ayoma TV, lakini utakuwa umetisha zaidi pale utapoenda kutufollow Ayoma TV ndani ya Instagram account yetu, maana wewe ndio utakuwa wa kwanza kabisa kujinyakulia yale mastori yote ya moto moto yanayojili katika viboksi vya moto vya mastori ya entertainment, mastori yote ya sport, na zile taarifa zote muhimu ambazo wewe lazima uzipate. Thanks so much.